Kama kawaida yule mtoto wa kiume unaambiwa dobi mkongwe hiyo. Hiyo namba mwanaume alikuwa naua hapa, naweka hapa, naweka huku, naweka. Alafu kisheria mpira unapigiwa hapa. Mpira upigiwi hivi bwana hata siku moja wewe. Wewe unasema mimi nacheza mpira, mpira unapiga hivi kisha baba.
Dobi mkongwe.
Ah!
Nimesikia mpira unapigwa wapi?
Mpira unapigiwa hapa kwenye accurate pass.
Kisheria. Accurate pass.
Accurate pass.
Haupigiwi?
Upigiwi out pass.
Ah, unapigiwa accurate pass, sio outer pass.
Accurate pass.
Dobi mkongwe.
Malizia fundi wa mpira kuanzia 61 mpaka 69. Unaambiwa kinipa mbaya nakupa nzuri, kinipa nzuri nakupa mbaya.
Acha mkongwe.
Mzee inside 10 hiyo.
Kama kawaida yako.
Unaambiwa naua hapa.
Chest win au body freezer
Body freezer. Hiyo unaambiwa huku mtu anakaa, huku mtu anakaa. Mgongoni kuna ngapi?
38
Kama namba yangu.
inside 10.
Inside 10 namba yangu kubwa mimi.
Ndiyo mkongwe.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Mambo anaenda.
Tunamshukuru Mungu.
Leo nafikiri umefuata dambala.
Kama kawaida yangu, kama kawaida yangu.
Eh? Leo nina dambala mtu mmoja kutoka Tanga, anaitwa Dulla Mbrazili Deposti. Sijui unaelewa? Huyu anatokea Tanga Muheza.
Ndiyo. Tanga Muheza.
Tanga Muheza unaambiwa. Huyo Tanga Muheza kachafua sana. Huyo katoka hapo anacheza timu moja inaitwa Lusanga. Lusanga yuko Muheza huko ndani ndani.
Lusanga Star.
Lusanga Star wenyewe wanajiita. Wewe unawakumbuka mtu wa Tanga eh?
Mimi nyumbani kule, nyumbani kule.
Eh? Wewe mtu wa Tanga? Huyo bwana unaambiwa alikuwa sio poa.
Najua ya timu.
Anaitwa Abdalla Mbrazili Depost.
Abdalla Mlazili, the post.
Huyo Dulla Mbrazili. Sijui unaelewa? Akiwa Temeke ukudaa kwa kija wanamuita Abdalla Lidondo.
Abdalla Lidondo.
Huyo sio poa, unaambiwa nakupa historia yake.
Ndio.
Huyo unaambiwa kavuruga sana hapo Tanga hapo Muheza.
Lusanga hiyo.
Lusanga hiyo kabuza sana huko, unaambiwa kote Lusanga huko. Kiungo wa bwana ninavyokuambia. Huyo kachafa chafa timu nyingi, katembea tembea huyo kijana.
Ndio.
Huyo kijana kwenye kutembea tembea kwake
Acha mkongwe.
anakupa vitu baba, usiondoke. Dambala silipo nataka dambala huyo bwana. Dulla de Post mwenyewe, Lidondo wenyewe wanamuita.
Ndio.
Huyo mwanaume katoka Tanga akaja Dar es Salaam huko
Katoka Tanga kaja Dar.
kutafuta maisha. Kuja huku kaja kudondokea timu B. Sijakwambia timu B timu gani? Usimalizie uondo.
Ndio.
Kaja kudondokea hapa.
Yanga B.
Yanga Afrika huyo. Yanga ya moto ninavyokuambia hivyo.
Ndio.
Timu B hiyo.
Ndio mkongwe.
Hiyo kipindi hiko kocha wa timu B mtu mmoja alikuwa anamuita huyu, sababu timu kubwa alikuwa Gamicho.
Ndio.
Micho Mbrazili mmoja sasa hivi yuko Kenya, sijui yuko Uganda.
Ndio.
Huku timu B ndio alikuwa makocha wetu hao wenyewe unawajua hao kina nani hawa. Huyu Msajigwa, Jigwa boy.
Jigwa. Ndio.
Yeye anavyokuambia kitambo mwanaume kaja kudondokea huku. Katika kudondoka huku kujaangabika kutana na vyaboli kama yeye.
Yanga hii ilikuwa ya moto mkongwe.
Yanga ya moto unavyozungumzia hiyo.
Ndio.
Sijui unaelewa.
Ndio.
Namba moja mtoto mmoja anaitwa Buffon. Sijui mtoto wa Temeke yule.
Buffon.
Baba anadaka huyo mtoto.
Ah.
Mtoto anasafiri unaambiwa. Huyo ndo akakabisa kwa mdomo huko unaambiwa tu.
Ah.
Huyo Buffon, Buffon, Buffon kweli.
Ndio.
Huyo anaambiwa namba moja hiyo. Kama kawaida mwanaume mwenyewe Buffon.
Ndio. Buffon.
Chini anaenda, juu anaenda.
Acha mkongwe.
Ah, hiyo ilikuwa sio poa Yanga B. Namba mbili kwa mtu mmoja anaitwa Onesmo.
Onesmo.
Onesmo fullback ya mpira hiyo unaambiwa.
Fullback namba 2 hiyo.
Fullback namba mbili hiyo bwana wewe. Hiyo fullback mda wote unaomba mwanaume unaomba yuko hivi.
Yuko Lesi.
Yuko rahisi muda wote. Ukija na fullback namba 3 Yanga B, mtu mmoja sikio ambazo zimesimama namna hii. Muda wote anasikia upepo wa mpira. Mwanaume alikuwa akichukua mpira huko, akichukua mpira huko, akiufanya hivi. Kwa sababu shile mpira uzima afu miguu unabana. Akirusha kama kapiga.
Nani huyo?
Kibo mpira huyo.
Kibo mpira, Amadi Kibopile.
Kibo mpira, Amadi Kibo Pile mfupi unaambiwa huyo hapa. Amadi Saidi.
Kibopile. Nambari ngapi hiyo?
Namba 3.
Namba 3.
Mfupi kimwona kama mtoto. Huyo mwalimu kitendo cha kumchukua kumleta pale Yanga B pale kumleta faulo zote 5. Kipa hajafuata kwenye trial. Huyo kapita kwa njia ya trial.
Oh, Amadi Kibopile.
Kapita kwa njia ya trial kuja Yanga B hapo na. Chuma ambayo ilikuwa inamleta mpaka kwao hapo Mzimuni hapo na.
Anafuatwa Kawe.
Anafuatwa kaya anarudishwa na gari na gari. Alafu kidogo lugha si kwa imelala. Yule upande mwingine Kibopile lugha imelala juu.
Kumbe Kiingereza kinapanda.
Ana elimu dunia. Ana hiyo tu sisi nini?
Elimu akhera.
Zote anazo. Kibo mpira anavyozungumzia. Nakupa namba 4 hapo. Namba 4 Deo. Sijui unaelewa?
Ndio.
Huyo Deo alikuwa sio mtu mzuri unaambiwa.
Anazima.
Mtu unaambiwa uende mpira mtu abaki. Nakuja namba 5 kwa mtu mmoja nimemsahau sijui Bakari Shongo, sijui Bakari Shongo. Lugha yake na Mlishongasa.
Huyu ndugu yake Mlisho Alfa Ngasa.
Mlisho mdogo wake Alfa Ngasa, huyu Mlishongasa, sijui Mlishongasa huyu bwana.
Ndio ilikuwa sentafu hiyo.
Ndio ilikuwa sentafu hiyo. Wenyewe unasemaga una kauli yako moja unasemaga alafu
Uwalidi wa barafu, niache nicheze rafu, namba 5 ndo sentafu.
Bakari Shongo unaambiwa. Mwanaume huyu hapa kaenda hewani, mtu kutoka Mwanza huyo. Yanga B imetimia baba. Hiyo naambia sana namba 6 ninakupa. Namba 6 mtoto mmoja anaitwa Richard Maani.
Cha Jumanne.
Sasa hivi yuko JKT.
JKT Tanzania.
Ah, wewe yuko timu ya.
Yuko kule.
Sasa hivi yuko hapa.
Mwisho kabisa.
Mwisho kabisa Richard Mane, kiungo wa boli unavyokuambia. Richard Mane.
Hapo inaonekana ndio yupo Yanga B hajaenda huko.
Bana, hiyo Yanga hatari. Hiyo Yanga Kaunda Stadium ulikuwa ukiingia Kaunda hapo Kariakoo. Wanatamba wao tu muda wote. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Kocha wao jamaa mmoja aitwa Edi Bonge hivi marehemu sasa hivi.
Marhumu.
Bonge Mbrazili na yeye ana upala hivi marehemu.
Ndio.
Sasa hapo ninakuja namba 8 ninakuja. Huyo namba 8 mtu mmoja anaitwa Dula Mbrazili.
Ambao ndo mwenyewe ambaye tunamzungumzia leo.
Tunamzungumzia leo. Abdalla Mbrazili.
Dula Lidondo.
Dula Lidondo. Au Dula the Post wenyewe wanamuita.
Post. The post.
Au the Post kweli ana jina Kibrazili.
Kiungo kweli.
Wewe ninavyokuambia kiungo kama bamia kwenye mlenda mdote anateleza yeye.
Alikuwa nani zake unaweza ukanigusia hata kidogo. Miondoko yake.
Ana miondoko fulani, miondoko fulani ya mpira ni ile. Ukimpa mbaya anakupa nzuri, ukimpa nzuri anakupa mbaya. Na mikimbio fulani ni anajimwaya. Mimi nilifika zamani kwa anajimwaya bwana hayo. Mtu anaweza akakuzungukia hapa, akakupia anakupiga nini jembe pass.
Jembe pass.
Jembe pass.
Huyo Dula Mbrazili ndo
Ana watu timu nzima kwanza kimuona. Wanaongea Kitaliano, Kibraziliano.
Despacito Benavente Corrarito.
Signorita.
Babacita.
Huyo Dula Mbrazili, Mbrazili kweli. Dula Mbrazili akiwa Yanga bi wanamuita Dula Mbrazili. Akienda kwenye ndondo Temeke huko. Wanamuita Dula Abdalla Lidondo.
Dula Lidondo.
Abdalla nani?
Abdalla Lidondo.
Fundi wa bodi alikuwa timu hapa Abdalla Lidondo. Yaani kalisi jina la mtu huyu alikuwa anamfagilia sana. Kopi yake katoa huko.
Kalisi jina la Maza ni chombo Lidondo.
Lidondo.
Mkongwe wewe una vitu sana.
Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Hiyo namba 9 juu kasimama nani? Toto mmoja hivi kutokea Kota. Anaitwa Atupele Green.
Atupele Green. Yanga B.
Yanga B.
Mkongwe.
Atupele kweli Atupele Green mwanangu. Mwanaume mweusi huyu hapa kaenda hewani juu anaenda,
chini anaenda.
Hiyo nakupa sifa namba 10, namba 10 mtoto mmoja aitwa Rajabu. Huyu hapa Giant na yeye. Yeye na Atupele tumeliwe imeendana. Kwa hiyo pale mbele unaweza kuona kunafanya kubadilishana, mmoja acheza namba 10, hata siku hiyo mmoja akacheza namba 10, Rajabu akacheza namba 10, Atupele namba 9. Hiyo winga namba 7 mtoto mmoja aitwa Mudi Katoto.
Mudi Katoto.
Mohamed Katoto mfupi kama Katoto kweli, naomba huyu hapa anapenda.
Kongwe wa sio mtu mzuri.
Mudi Katoto.
Mudi Katoto.
Huyo ndo namba 7 yao. Namba 11 mtoto mmoja anatokea Mikocheni, ana control hata boli. Anaweza kugandisha.
Nani wewe tena?
Ili boli anaweza kugandisha.
Nani tena mkongwe? Nani tena?
Hana jina huyo. Anaitwa Mwalimu Akida.
Mwalimu Akida.
Mwalimu Akida huyo. Sasa hivi anafanya kazi Shoppers Plaza, maskini ya Mungu.
Si ulinigusia kidogo amevaa kwa mtu kama
Ndio mtu kama Mpemba huyo.
Mpemba.
Mwalimu Akida, alafu zungumza Mwalimu Akida, Mwalimu Akida, Mwalimu Akida kweli. Soka la Bongo kalitawala naye. Makuzi yake kakuzia, makuzi yake, akademi yake champion.
Au bwana kuna siku tulikuwa uwanja wa Mikocheni kwa unazungumza naye. Bana
White hivyo kafaa sana na Lima.
Kafana na Dilima.
Mwalimu Akida, huyo alikuwa anajua mpira hatari. Boli angalia, lakini ana vitu vyote vya Ronaldo Lima anavifanya. Control anaweza mpira kuugandisha hapa kichogoni, anautoa hapa, sijui anauweka huku, anaugandisha huku, anaitwa Mwalimu Akida.
Mwalimu Akida.
Kama Ronaldo huyo, na mbona kaenda South Africa kwa ajili ya juggling.
Juggling.
Juggling. Sijui ndio nimekuacha mbali. Juggling ni mtu fulani mitindo kwenye mpira, umeona kama mimi ninavyofanya. Umeona kama mimi ninavyofanya. Na danda hivi yani.
Mitindo ndo juggling.
Mitindo ya juggling.
Juggling.
Nakuelekeza bwana, mimi nakupa vitu dambu dambu. Sijui unaelewa vizuri.
Nakupata.
Wao watu walikuwa na watu. Unaelewa kwa makini?
Ndio.
Hiyo namba hao wanaume Yanga B wakutana na Simba B. Bwana kinachafuka hiyo. Wakina Godfrey Masai, Saidi Hamisi Ndemla ziwi, huyu unamkuta Ibrahim Wajibu Migomba, Ramadhani Singano Messi, Paulo Maono, huyu Musa Chibobo na mpaka huyu.
Mpaka.
Huyu wanamuita nani huyu? Huyu nani huyu bwana? Sheva.
Sheva.
Huyu mbwana Eliasa, Jonas Mkude.
Acha mkongwe.
Hiyo ambayo kinachafuka hatari kukutana na Yanga B unaambiwa.
Ndio.
Kijana ambaye baada ya kucheza hapo akampandisha timu kubwa unaambiwa.
Ndio.
Kapanda daraja juu. Kutoka kwenye timu B Kupandishwa juu.
Kutoka Yanga under 20 akapandishwa juu. Ndio.
Pale kukaa sana kacheza cheza pale karukaruka kapiga piga boli boli akaingia mjini Kenya.
Kenya.
Kenya hiyo naambia. Katoka hapa napanda hajapanda ndege. Kapanda hizi gari zetu za Arabu.
Maana kuna kampuni nyingi sasa
Kuna kampuni moja ya Arabu Tamidi sijui.
Midi.
Alipandia gari hiyo.
Ndio.
Kenya ndo kaenda kujitafuta huko naambia. Alafu unajua Kenya anatanga karibu. Unaelewa? Kwa mwanaume unakuwa akichafua sana huko naambiwa. Piga sana mwingi. Ukapiga sana boli unaambiwa.
Timu gani Kenya?
Blue Chemical hiyo.
Naisikia timu Ndio.
Blue Chemical, Blue Chemical unajua Blue Chemical.
Ndio.
Kapiga sana pale unaambiwa.
Ndio.
Ametoka hapo unaomba kajicheza akarudi zake Tanzania. Tanzania kaenda kujiunga Njombe mji. Njombe mji naomba mdogo ameshuka daraja.
Njombe mji.
Njombe mji hapo.
Huyu bwana nani huyu Mbrazili huyo Dula.
Mbrazili huyo Dula Mbrazili unavyokuambia.
Ndio.
Piga Njombe mji, piga Njombe mji, katoka hapo akaenda Mwadui.
Mwadui.
Mwadui kaenda kukutana na kina Huru Selemani.
Kituishi Uhuru Suleiman.
Sijui unanipata vizuri. Mwadui kaenda kukutana na Huru Selemani hiyo unaambiwa.
Nakupata. Lakini Uhuru Suleiman.
Kachafua sana na hapo mwishoni mwishoni unaambiwa. Piga sana soka lake, pesa sana upendo kama kawaida. Kiungo wa boli, kiungo wa boli. Alafu mtu nikwambia kitu kimoja, mpira ukijua umejua kama baskeli tu. Mpira ukutengi. Mpira ukuletea dharau na kuletea dharau. Mpira ukiheshimu nao unakuheshimu bwana. Unaambiwaje baada ya kutoka huko Mwadui huko? Sijui unavyo akaja zake mjini. Lakini nimekumbuka kitu kimoja.
Ndio.
Kuja mjini hapa akaja zake mmoja Temeke Squad.
Temeke Squad.
Akakutana mtu mmoja aitwa Saidi Dilunga.
Dilunga.
Dilunga HD.
HD kakutana naye.
Huyu Dilunga huyu HD huyu mkali wa JKT.
Mkali wa JKT.
Kakutana naye unaambiwa. Sasa kacheza na Keko Furniture.
Mbrazili huyo.
Mbrazili Keko Furniture.
Dula Brazili.
Keko Furniture ndio cup ile. Wamepiga sana unaambiwa wamekichafua. Sijui unaelewa vizuri. Yaani alipotoka kule uko Mwadui kuja Dar. Mpira si aliacha kabisa. Lakini watu bado anamchukua ndondo unaambiwa.
Ndio.
Akaja kucheza Temeke Squad hiyo.
Ndio.
Temeke Squad kwa mtu mmoja anaitwa Dilunga.
Dilunga.
Chafua sana unaambiwa. Unapozungumzia mpaka nani huyu Feti Dancer, unamfahamu Feti Dancer? Huyu wa Simba Queens sijui.
Ndio.
Wanamfahamu vizuri sana.
Ndio.
Amina Kiemba huyu wanamfahamu sana huyu mwanaume.
Acha mkongo.
Ah, wewe huyu alikuwa fundi wa boli wewe. Huyo mwanaume unaomba kwenye ndondo, jasho ambalo linamtiririka muda. Muda wote anautaka. Anasambaza upendo. Ukimpa mbaya anakupa nzuri, ukimpa nzuri anakupa mbaya.
Kipa nzuri hiyo.
Yeye namba 8 ndio namba yake. Unaambiwaje sasa? Yule mwanaume baada ya kucheza cheza mpira hapo unaambiwa akaja kuitwa uwanja wa Bandari unaambiwa.
Ndio.
Hiyo sio poa baba, hiyo Keko Furniture umetimia hiyo. Duara lake unaambiwa.
Ndio.
Huyu nani anamuita Seseme?
Seseme.
Alipoteana kwa mwanaume.
Seseme.
Aliyekuwa nyuma akamwambia tulia mtoto mdogo yako nepi. Utaniambia nini kwenye boli mimi wewe?
Mbrazili huyo Dula.
Abdalla Mbrazili huyo. Unamuita chombo lidondo ukipenda unamuita Temeke huko unamuita. Wanamfagilia hatari. Baba alipiga mshi katikati ya uwanja. Uwanja mzima unaambia ulitapika. Watu Abdalla Mbrazili ndio uwanja mzima.
Dala Brazili mtoto wa Tanga.
Kabla wa juu juu mtoto wa Tanga huyo. Mzee wa Mweza wenyewe wanamuita Abdalla Mbrazili.
Mtoto wa Mweza wa Mdigo sio Mbondee.
Huyo kahangaika sana Bondei wenyewe wanamuita. Abdalla Mbrazili kiungo wa boli.
Kiungo kweli.
Kiungo ninapokuambia kiungo maana kiungo naelewa. Kiungo bamia uchanganya na nyachungu pamoja na magadi. Abdalla Mbrazili fundi wa boli. Hakuna kama huyo. Kwenye makuzikuzi ya mpira huyo mpira huyo. Mpira unamdai na hivi. Mpira unamdai Abdalla Mbrazili.